Kama uko Uarabuni unafanya kazi kwa Mwarabu, sikiza hii video mpaka mwisho, alafu ujifunze vitu fulani. Usiwahi kubali Mwarabu akufinyilie kama wewe hujui haki zako. Kama wewe una contract, usiwahi kubali. Nataka kuongelelea huu msichana mwenye niliona video yake na nikasikia uchungu sana. Video huu msichana inasikitisha sana, ni vile siwezi kuiweka hapa kwa sababu najua hata YouTube kama wataikubali, but watanipatia dola ya yellow. So siwezi kuiweka hapa. Wacha niongelelee nikiweka picha. Kama uko Gulf, sikiza kwa makini, share kwa rafiki yako. Huku tulikuja kutafuta, hatukukuja kuchapwa na mabosi, hatukukuja kuchangamkiwa na mabosi. Ukiangalia huu msichana, sister ya bosi wake ako na bosi ndio anamchapa, sister yake amemshikilia mikono. Hebu fikiria kitu kama hiyo. Sister yake bosi wake amemshikilia mikono, alafu bosi wake ndio anamchapa, alafu baba wa nyumba anatokezea. Yeye baba wa nyumba anajuanga ukadama wake ako sawa, but mama ni sumu. Hao wamama wa Kiarabu guys wanakuanga wanaumanga polepole, wakati baba yuko wanaona tu uko sawa. Baba amekuja akashuhudia akimchapa. Baba kwanza akatoka akaenda, alifanya tu vile unaweza kuingia kwa nyumba ukastukia, alafu ukapata tu ukapata sister ya boss wako na sister wa madamu wako na sister ya madamu wako na madamu anakuchapa, sister yake amekushikilia mikono. Baba after kuona hiyo video, baba after kuingia hawakumuona. Baba after kuingia akaona vile walikuwa wanamchapa, akatoka akaenda. Alipoenda akakuja akaingia unajua hizi nyumba za Kiarabu zinakuanga na milango mingi sana. Akaingia kwa mlango mwingine. Akakuja akapata huyu msichana analia sana na uchungu. Akajaribu kumshika mikono msichana akafanya he, hata ukiangalia mikono ziko na alama za mishipi. Akajaribu kuambia wakati alifanya akamuuliza ni nini, akamwambia huyu msichana ni kama sijui haongei ama ni vipi, sijui hajui Kiarabu ama ni vipi, nafikiri haelewi Kiarabu. Sasa baba akajificha. After baba kuona vile anamchapa, after baba kukuja akamshika mikono analia na ni kama alimwambia huyu madamu alimwambia nenda upaki nguo zako, sikutaki hapa. Sasa wakati msichana anapaki manguo, akaona baba ameingia. Baba kumguza mikono anafanya mishipi imejichora. Baba akamwambia wacha nijifiche. Baba akaingia mahali hivi. Alipoingia huyo madamu amekuja na mshipi na kwambia kuinua kutaka kumchapa, baba akaushika. Unajifunza nini kupitia hii video? Kuna vitu kama vinne, wacha nieleze vinne ama vitatu zenye ukiwa kwa nyumba ya Mwarabu usiwahi kubali Mwarabu wako akunyanyaze. Kuna njia nne ama tatu unaweza tumia kuchomoka kwa hiyo nyumba yenye uko. Njia ya kwanza, kama boss wako amekuletea shida na una usaidizi mwingine, unaweza toroka ukaenda kwa msikiti. Tena si ile msikiti hao watu uswalia, unahesabu, unajua huku misikiti ni mingi. Unahesabu kama mimi hapa kwangu kuna msikiti, hapa kuna msikiti, hapa kuna msikiti. Hizo tatu ziko karibu na wewe, ama ino unaachana nazo kabisa. Unaenda kwa msikiti yenye iko ya pili ama ya tatu. Mungu atakuongoza utafika. Ukifika kwa hiyo msikiti, kaa hapo na usikubali kurudishwa kwa hiyo nyumba. Juu hao watu wa msikiti, kwa hizo msikiti kuna kuanga na polisi. Polisi wanakaanga hapo. Bora usitoroke Thursday na Friday. Thursday na Friday inakuanga siku yao ya off, na Saturday. Hizo siku tatu hivi uchungane nazo, usitoroke. Beta hata hiyo Thursday afadhali, wengi huwa wanafanya kazi, lakini Friday na Saturday, unajua Friday na Saturday ni weekend yao. Usitoroke hizo siku mbili. Ngoja hizo siku mbili zipite, utoroke hiyo, utoroke Jumapili, kuanzia Jumapili mpaka Thursday. Ukitoroka ukienda kwa hiyo msikiti, huyo bosi wako akikuja, Kwa sababu gani nakwambia usitoroke uende kwa hizi msikiti ziko hapa karibu? Hizi ziko hapa karibu wanaweza kuwa mmoja uswalisha ni familia. Unajua hawa watu wanakaanga kama makazi, inalingana na kwenye huko. Tuseme kwa mfano, mimi nikipeana mfano kama hapa, hao wote wako hapa, wote ni makazi, ni wamezingirana. Inalingana wewe unafanya kazi pahali bosi amekaa ni kwao, ama unafanya kazi mahali bosi ameenda kurent. Mahali bosi ameenda kurent, hapo kuna kuanga afadhali, hawajuanangi sana hao watu wa msikiti. But yule mwenye anafanya nyumbani kama huko kwenye niko, hizi nyumba zenye niko hapa, hizi nyumba zenye niko hapa ni makazi, ni huyu ameoa huyu, huyu ameoa huyu, huyu ameoa huyu, wanakuwa ni makazi. So ina maana hizi msikiti ziko hapa karibu zote tatu ni zao watu wa familia, wako hapo hapo ndani. So ukitoroka ukienda hapo, wanaweza kukugandamiza na wanaweza kukurudisha kwa ndani na wakakupa kichapo. Na wakikurudisha mwenzangu, watakupatia kichapo cha umbo msikitini. So usikubali kuingia nyumba, usikubali kwenda kwa hizo misikiti. Unaenda misikiti zile ziko mbali. Ndio maana nimekupatia nikakwambia nenda kwa misikiti zenye ziko mbali. Kitu ingine, ukiwa tu hapo hapo kwa nyumba yako hapo, unaweza kupiga simu 911. Unaweza kupigia polisi simu na wakakuja kuchukua. Kwa bahati yako nzuri, mwenye kuchukua hiyo simu akiwa polisi mzuri watakukujia. Lakini kwa bahati yako mbaya, ukipigia polisi kisirani, hatakuja na hawatakuja. Hiyo ni njia ingine. Njia ya tatu, unaweza kupigia embassy ama unaweza toroka moja kwa moja kutoka mahali huko. Unatafuta tu taksi, kama unaweza pata taksi, kama unaweza pata nini, hata watu hupewa malift. Wacha nikwambie dadangu, kama Mungu hajakwambia utakufia Gulf hii, huwezi kufa. Nakwambia unaweza toroka na ukapata mtu mwenye anakusaidia kutoka hapo mpaka. Niko na rafiki yangu alikuwa mahali desert kama huko, alitoroka na akapata mtu akambeba bure kutoka hapa mpaka Riyadh ni 5 hours. Na akambeba mpaka bure, akampeleka kwa embassy na embassy wakamsaidia. Fanya njia yoyote ile ile unaweza kutoroka ukaenda kwa embassy. Njia ingine ya tatu, mwanzo embassy wanakuanga wazuri. Embassy husaidia sana. Embassy, mimi nishaenda embassy nikiwa niko hapa. Nishaenda embassy, niliona watu ni wazuri sana embassy ya Kenya. Nenda embassy, ukifika pale watakusaidia, watajua vile watakufanya. Hata kama uko kwa contract ama we ni kemboi. Njia ya nne, tunakuja kwa njia ya nne. Njia ya nne ni ofisi yako. Kama uko na ile t-shirt yenye ulikujanga nayo na kila mtu najua ako na hiyo t-shirt. Hiyo t-shirt inakuanga usalama wako. Watu wengi wanaonanga tu hiyo t-shirt nilipewa nikakuja nikaiweka. Hiyo t-shirt ni silaha yako. Hiyo t-shirt ukivaa ukitoka nje, gari yoyote inaweza kukubeba na kukupeleka kwa hiyo ofisi. Kwa sababu hiyo ofisi, t-shirt mbele iko na namba ya ofisi ya Saudi, nyuma iko na namba ya Kenya, ama mbele iko na namba ya Kenya, ofisi ya Kenya, nyuma iko na namba ya ofisi ya Saudi. Hiyo t-shirt ina uwezo wa kukusaidia zaidi ukiwa umeivaa. Nakwambia hivyo kwa sababu mimi nimesaidia wasichana wengi sana na hizo t-shirt, na wakatoka na wakapelekwa kwa ofisi na ofisi ikawachukua. Unavaa hiyo t-shirt, unatoka mbele kidogo. Nimesema inalingana nyumba yako ni nyumba ya aina gani. We mwenyewe ndio unajua, amfungiwi. Kama mimi naweza toka hapa nikafika Riyadh, hata watu wangu hawajui kama nishafika. So inalingana na nyumba yako. Unavaa hiyo t-shirt, gari yoyote utaiona, iwe ni ya polisi, iwe ni ya nani, unasimamisha. Na hiyo gari kama inaenda kwenye unaenda, unawaambia mimi nataka hiyo ofisi. Huo mwenye hiyo gari atachukua simu, anaweza pigia hiyo ofisi, ama kama anajua mahali iko anakupeleka direct mpaka kwa ofisi. Njia ingine nimekupatia zenye haziwezi kukuangusha ukiwa Gulf. Usiwahi kubali mwanamke akupige design hii kisha na maana anakuchukia na unamfanyia kazi. Hatukukuja kubebwa ufala, hatukukuja kubebwa ujinga. Usiwahi kubali kupatia mwanamke nafasi ya kukugonga kiasi. Sisi si wakumbafu, tunajua sisi tuko nchi yao. But tulikuja na sheria, hatukukuja, hatukupanda ndege. Kupata passport ni process guys. Kupata contract ni process. Unachukuanga muda gani kabla we hujapata contract yako ukuje Gulf? Unaambiwa tu contract yako haijatoka.
Ushai kujiuliza kwa nini huwa haijatoka? Kwa sababu kafiri yako hajapatikana. So huyo kafiri akipatikana, ile contract anafaa saini na we ukiletewa uisaini. So ina maana ukikuja Gulf hufai kunyanyaswa na mwajiri wako. Mwajiri wako akikushindwa anafaa akurudishe kwa ofisi. Saa ingine sisi tunakuwa kama maziwa mala, tunakuwa kama maziwa laela. Unaambiwa hii unafanya, unaambiwa hata wewe kuwa mkali kwa bosi wako, sio ati akunyanyase. Can you imagine huyu amekushikia mikono, huyu msichana ameshikwa mikono, alafu tena mwingine anampiga. Unaona hiyo kitu? Hii video imeniuma sana na nikasema lazima nirekodi hii video. Kama wewe ni kandama, share hiyo video kwa kandama mwenzako. Hizo njia zenye nimewapatia zinatosha kukusaidia. Mi hata huwa naona watu wanapiga simu, oh sijui niko hapa nisaidieni nitoke. Uko na miguu. Bora tu uangalie ile nyumba yenye uko ni vipi utatoka. Kama ni nyumba kabisa huwezi toka, deal na namba ya polisi. Wapigie kila saa, wapigie kila saa. Juu kuna nyumba zingine zinakuanga umefungiwa gate, hata kutoka uingie hapo hujui gate iliendanga aje. Lakini nao ukiingia nyumba kama hiyo mwenzangu, jua ni mateso. Anza kusema hata ubadilishiwe nyumba. Juu nyumba kama hiyo ni mateso. Nyumba yenye hujui nje, hujui ndani, hujui wapi. Wewe unaonanga uko tu kwa nyumba, hujawahi toka hata kuona jua. Hiyo nyumba ni mateso. So kwa hizo njia zote tusikubali Mwarabu atunyanyaze. Mwarabu ametuzoea. Yaani wewe ulikuja kufanya kazi na yeye anataka kukuvunja hiyo mikono ndio usifanye hizo kazi. Hata ukitoka kwa hiyo nyumba yake. Huyu msichana vile anapaki hizo vitu anaenda. Akienda kwa ofisi nani atakuja kumchukua? Nani atamchukua? Juu mikono haifanyi kazi, mikono ni uchungu. Na huku mikono ndio kila kitu. Huku kama una mikono, miguu na mikono ndio kila kitu. Ukiosha vyombo mikono, ukipiga mekesa mikono, ukifanya kila kitu ni mikono. Alafu amempiga maalama zimetapakaa hivi zimejaa kwa mikono. Unafikiri ni Mwarabu gani akiona hizo alama atakuchukua kwa ofisi? Utakaa kwa ofisi miezi ngapi na wewe watoto wako wanakungojea wewe ufanye kazi uwatumie pesa? Tulikuja kutafuta. Kuna ile shida ilikutoa Kenya kukuja kutafuta. Hukukuja kwa sababu ulisikia msichana fulani amekuja. Ulikuja kwa sababu ulikuwa na shida. So tunataka kumaliza hizo shida. Alafu unakuja unakutana tu na shetani. Yaani yule shetani mweusi. Shetani mwenye akijipaka makeup unafikiri analala jehanamu akiamka Vietnam. Ala, kwani hao watu wanatufikirianga aje? Hiyo video guys inauma na inaudhi. Ni video inauma na inaudhi. Kwa hivyo guys, kama hizo vitu nimekutajia zinaweza kukusaidia my dear, my sister, saidika. Usikubali kunyanyaswa. Tunakataa kunyanyaswa sasa. Wametuzoea. Ala, yani mtu anakuchapa tu bila sababu. Yani pa pa ah. Yani niliona hiyo video nikasema na huyu mwanamke pia wewe. Yani huwezi wasukuma wewe, huwezi wasukuma. Hata kama kuna CCTV itaonesha bwana ulikuwa unajisaidia. Yeah. Sasa kama si huyu baba, huyu baba kukuja kusaidia huyu mwanamke, huyu mwanamke sasa angekuwa alimaututi. So guys, continue to subscribe my channel, ni follow, endelea kunifollow na kuja na mengi mengi zaidi. Subscribe to my channel na wapenda, join my membership. Mungu awabariki na Mungu awalinde. Asanteni sana. Mbarikiwe na muwe salama. Jilinde, jilinde mwenzangu.